Watu 57 wamenusurika kufa katika maeneo ya Mkongotema wilayani Songea mkoani Ruvuma baada ya basi la Superfeo walilokuwa wakisafiria wakitokea mkoani Mbeya kuelekea Songea kupasuka tairi na kuingia porini. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Joseph Mwambije anaripoti.
Dereva aliyekuwa akiendesha basi hilo lenye namba T885 DGS Bwana Henry Juma anasema kuwa tairi moja katika gari hilo lilipasuka na ndipo akatumia ujasiri kuliingiza gari porini ili kuokoa maisha ya abiria, vinginevyo watu wengi wangepoteza maisha.
Baada ya kutoka Mkongotema nimeshuka hiyo dauni kali, nimekuja nilipofika kwenye kona hapa tairi likapasuka. Kwa gari ikawa inang'ang'ania, tairi la kushoto la mbele likapasuka, kwa gari ikawa inang'ang'ania kutoka nje. Kwa nashukuru Mungu imetoka nje, lakini imekwenda mpaka ikasimama.
Viongozi wa mkoa wa Ruvuma wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme wamefika eneo la tukio ambapo wamewapa pole waliopatwa na ajali na kuwataka madereva kukagua magari kabla ya kuanza safari.
Lakini ameweza kulicontrol ile gari mpaka likaweza kusimama, pamoja na kama vitu vingine vimeharibika, wengine mmeumia, lakini tunamwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hekima.
Lakini wito wangu kama alivyosema mkuu wa mkoa ni kwamba haya magari kazi yetu, kwa sababu hili gari mpaka litakapofanyiwa ukaguzi ili kujua, pamoja taarifa awali ni tairi, tutaangalia ripoti kamili tutaitoa baada ya uchunguzi kukamilika.
Mmoja wa majeruhi kwenye ajali hiyo, Katokije Mashenshi, anasema kuwa ni Mungu tu ndiye aliyewaokoa na kwamba kufunga mikanda kwenye gari ni jambo la msingi.
Sasa tumekuja na mwendo wa kawaida tu, kufika hapa kwenye mteremko, kuja kushuka kidogo, tukasikia pa, tairi ya mbele ikapasuka. Tukahangaika na huo msukosuko sasa. Kufika tukaanza kujibamiza, wengine bahati nzuri tulikuwa na mkanda, na ndio maana mimi nikajibamiza hapa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na dereva mwenyewe alikuwa mkakamfu kwa kweli.
Nyuma yangu ni gari la Superfeo lililochochola na kuingia porini baada ya tairi kupasuka katika eneo la Mkongotema, halmashauri ya wilaya ya Madaba, wilayani Songea mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.